Sio poa. Lakini unajua kuna vitu vingine vinafurahisha sana. Unajua nikwambie kitu kimoja? Yaani kuna vitu vingine vidogo lakini vinaumiza sana mbavu. Ila jana unajua hizi tabia zingine za kunywa kunywa pombe hizi tutakuja kupotea. Jana unajua zilikuwa sio poa. Ah! Jana ilikuwa sio poa napokuambia. Meza haikauki. Hey, chupa iko nusu zimeongezwa, chupa iko nusu zimeongezwa. Mimi naondoka pale tukiwa sijajua hata saa ngapi. Sijajua saa ngapi kabisa. Sema ndo maisha yenyewe kwa sababu maisha mafupi unajua. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hivi tunaitumia. Sasa mwenzio mimi hapa natakiwa ni wahi zangu kuingia mishemishe. Alafu unajua kitu kimoja hivi. Hatujajua, yaani sijajua hata unakaa maeneo gani. Unajua kwa sababu nimekuelewa sana. Unajua usiku mmoja ndio kitu tumekuwa kama ndugu, yani tumekuwa kama washikaji, yani tumekuwa unajua kuna mtu unaweza kukutana naye siku moja lakini ukamkubali kinyama. Hivi unakaa maeneo gani pale Mbagala?
Pale nani kivulini pale.
Kivulini?
Kama unaenda msikitini pale.
Pale maeneo ya kivulini kama msikitini. Ni maeneo gani pale?
Pale nyuma pale kwa Maipi.
Mama ipi yule anapika chakula pale? Si yule mama mwenye mwili mwili hivi? Ah. Ah. Yule mama ipi unajua ni shangazi yangu yule.
Shangazi yako?
Shangazi yangu mama ipi. Mama ipi si yule ana watoto kama wawili hivi mapacha. Ana watoto mapacha wawili ndio.
Sasa shangazi yako vipi? Wakati mimi ndo shangazi yangu mimi. Mimi shangazi yangu.
Yaani mama ipi shangazi yako kivipi, kimtaani mtaani au kindugu?
Sio ndugu wa mtaani. Yaani mna babangu mkubwa yuko Shinyanga. Sijui unanielewa, Mzee John, anaitwa Mzee John. Ukitoka Mzee John, babangu mkubwa mimi, ndio unakuja Mzee Simon, babangu mimi. Alafu ndio unafuata yule mama Epi, shangazi yangu, yaani shangazi yangu, yaani sijajua.
Yaani unataka kuniambia wewe John na mzee John unamtaja?
Babangu mkubwa. Wewe Mzee John unamjua? Subiri kwanza. Wewe subiri kwa subiri kwanza. Wewe Mzee John unamjua?
Mzee John yule babangu mimi mzazi.
Eti?
Babangu kabisa mzazi yule. Yaani na yule mama Epi yule ni shangazi yangu mimi. Lakini sasa akijaribika kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Akijaribika kitu.
Musa.
Ngoja nikwambie kitu, akijaribika kitu kwa sababu haya ni maelewano yetu kati ya mimi na wewe. Kwa hiyo sio mbaya, sio mbaya. Sio mbaya. Kwanza hatukujua, lakini pia hapa hapa tunaweza tukaendelea na maisha yetu kama kawaida. Yes, sio mbaya.
Hapana, hapana Musa, hapana. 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 Hapana, yaani sikiliza, nisikilize. Nisikilize Musa. Mzee John babako. Si ndio?
Ndio.
Ina maana Mzee Simon babako mdogo. Alafu yule shangazi,
Ile mama Epi ni nani mshangazi?
shangazi yako wewe.
Lakini akijaribika kitu, umesikia?
Na
Ngoja nikwambie kitu kimoja, akijaribika kitu kwa sababu haya ni mambo ya makubaliano kati ya mimi na wewe. Ushaona? Kwa hiyo hapa cha kufanya, sawa? Kitu cha kufanya, sawa? Kitu cha kufanya. Ndani ni ushauri kitu kimoja kikubwa. Sawa? Sisi hapa sasa hizi tumeshafahamiana, si ndio? Na kama tumefahamiana, sasa lazima tuishi kwa siri kubwa mno. Mimi kiukweli kabisa kuliacha hili swala liishe hivi hivi haraka haraka mimi siwezi. Kwa sababu yani nakwambia, ngoja nikwambie kitu kimoja, nataka nikwambie kitu kimoja. Na kiukweli kabisa unajua kwa jinsi ambavyo ulivyonipatia, mimi kukuacha haraka haraka huo moyo sina, huo moyo sina. Huo moyo sina. Kwa hiyo hapa inatakiwa tufanye kwa siri nzito.
yaani ni hivi. Issue iko hivi. Mandhari Mzee John baba yako na Mzee Simon babako mdogo, ambao Mzee Simon mimi ndo babangu mzazi na mama Epi ni shangazi yetu. Yaani ni hivi, kila kitu kinaishia hapa. Kila kitu Musa kinaishia hapa. Serious.
Wewe sasa wewe hujui. Wewe sasa wewe hujui kitu kimoja, sawa? Sisi hapa tayari yani kwa sababu jinsi tulivyoenjoy jana, eti leo ghafla tu kulikatisha hili swala, kukatisha hili penzi haiwezekani. Sawa, ila inatakiwa tubadilishe mfumo sasa. Tunabadilisha mfumo, tunabadilishaje mfumo? Umesikia? Tunatakiwa tufanye kwa siri. Alafu hatukutani maeneo ya karibu na wewe unapokaa, kwa sababu nikikutana na shangazi mama yetu lazima atajua kabisa kwamba mimi ni nani.
Kwa hiyo kule kwenu mimi siji kabisa. Sasa hivi tunakutana zetu ba, tunakula zetu bia, tunakuja zetu kulala. Kwa sababu hili swala kulikatisha haraka haraka, mimi sijaafiki. Hapana, sio yani hakikisha mimi nakwambia ukizingatia hilo utaenjoy muda wote.
Hapana. Mimi sikubaliani na hilo. Mimi hata kidogo hapana.
Umesikia? Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Sawa? Tunafanya kwa siri. Hakuna atakayejua yoyote. Mimi nakwambia kama hapa anajua nani? Si tunajua si mimi na wewe. Sasa na hata tulivyoondoka huku nani anajua kama mimi na wewe ndugu. Kwa hiyo hivi hivi tunaishi hivi hivi. Na hakuna yani tunaishi yani hivi hivi lakini hatuwezi kuja yani siwezi kuja kule mtaani kwenu. Hivi mbona safi? Mimi siwezi kuliacha ile penzi kila rahisi hivi. Mimi mwenyewe nimekolewa.